Asante sana Mheshimiwa Rigathi, naibu wa rais na rais wa tano wa Jamhuri yetu ya Kenya, vinara wa vyama tanzu ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Mimi nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana wale ambao leo wamefika katika hafla hii kulithibitisha lile ambalo mmekuwa mkilifanya huko nyumani. Na wakati huu mimi nataka niseme ya kwamba pongezi sana. Mlivyokaa mbele yetu hapa hivi leo ni matumaini kwa taifa zima kwamba uchumi wa taifa letu kuanzia mwezi wa 8 going forward utakuwa uko katika mikono salama, na hiyo inatupatia matumaini. Mimi nataka niseme wale wengi ambao wako hapa wamepitia katika ile mikono ya wale wanaojua kutapeli, wakaona ukweli lazima watu waje pamoja, na wote ambao wako hapa wako na nia moja, wako na sera moja, wako na siha moja, na tuko na matumaini na nyinyi. Tuko na matumaini ya uongozi wa kinara wetu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri yetu ya Kenya wa tano, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi nataka niseme ya kwamba umepeana matumaini makubwa sana kwa wakaazi na wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nilianza mbali sana katika safari yangu. Nimeanza kama mtu wa chini sana. Na nataka niwaambie, watu wanapopata nafasi wasijiangalie tu wao kwamba lazima vyeo, cheo hichi baada ya cheo kingine. Unapopata nafasi ni kwamba umepewa nafasi kujenga wengine, kuinua wengine. Watu saa hizi katika taifa letu la Kenya wanapitia shida kubwa sana. Watu wana njaa, matibabu ni shida, hakuna chakula, maisha yamekuwa magumu, pesa ziko na watu wachache sana wachoyo, kwa sababu kuna tofauti ya uchoyo na kuna tofauti ya ugumu na kwamba hauna. Watu wanavyo, lakini wamejilumbikizia wenyewe. Mimi kitu ambacho nataka nikupongeze naibu wa rais pamoja na hawa ndugu zako wote, tuamini kwamba vyeo vinapita, na unapokipata cheo angalia wale wengine kule chini nyanjani. Tuna matumaini nanyi, tunawategemea na tunaamini ya kwamba kama hujaamini, tunakuombea Mungu akupe jicho la tatu ili uone kwamba serikali inaundwa hapa. Huu ni muungano kama alivyosema ndugu yangu Profesa Kindiki, ya kwamba hakuna aliyelazimishwa, hakuna atakayefuta machozi hapa kwa sababu ameungana na Kenya Kwanza. Na kuangalia ule mrengo mwingine kule, watu wanatapeliana kila baada ya wiki kuna mtu anatoa machozi, kila baada ya siku kuna mtu anatoa machozi. Nataka kuwaambia msilie, msikae mahali roho zenu hazipo. Kujeni kwa Kenya Kwanza, mahali Kenya itaundwa, serikali itaundwa, Wakenya mahali wapo, sisi wote tuendelee. Tunawajua munalia gizani, lakini sisi tunawakaribisha mchana, tuungane, tuendelee na safari ya kujenga Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu akubariki rais wetu wa tano, akupe nguvu na afya. Tunakupenda, tutakampenia, tutakupigia kura na tutalinda kura.
Aisha, nimeambiwa ukimbie bunge unatakikana huko. I want to call the last speaker, then I'll call the deputy president.